Mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba amewataka viongozi wa vyama vya ushirika mkoani hapa kuhakikisha wanaongeza wigo katika uzalishaji wa zao la alizeti ili kumaliza tatizo la uhaba wa mafuta nchini. Akizungumza katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Serukamba amewahimiza viongozi hao kushirikiana pamoja katika kuandaa mashamba mapya, huku akiwahakikishia wakulima kuwa mbegu na pembejeo zitapatikana mapema kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa kilimo.
Nataka tufanye kazi, tubadilishe alizeti hapa Singida. Nataka mkoa huu tujipe jukumu la kutoa mafuta ya kula kwa ajili ya nchi yetu. Nataka jukumu la mafuta ya kula la Tanzania tulibebe sisi watu wa Singida. Na ninayo hakika tukishirikiana, hasa nyie watu wa AMCOS na wananchi na sisi upande wa serikali, tutafanya hiyo kazi. Fedha za kigeni nyingi ambazo walikuwa wanaagiza mafuta nje, tunataka waagize mafuta Singida. Mungu ametupa ardhi, tuna afya njema, tunashindwaje? Na ili tuweze kufanya hilo jambo la kuilisha nchi kwa mafuta, kama mwaka huu umelima ekari 2, tuhakikishe mwaka kesho unalima ekari 4. Tusiridhike na kishamba kile kile miaka yote. Nataka tuongeze maeneo kila mwaka. Lakini sio kuongeza maeneo tu, tuanze mkakati wa kutumia mbolea na kutumia wagani vizuri ili tuweze kupata mazao mengi yenye tija. Kwa mimi jukumu langu wenzangu, mimi nahangaika kutafuta mbegu. Nimeanza kupambana na kutafuta mbegu, lakini lazima mnisaidie. Nimeona hapa mmeombwa maeneo mapya ya kulima ekari. AMCOS zote mnatoa ekari 5698. Wenzangu, hizi ndogo.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika wameiomba serikali kuwasaidia kupata zana za kilimo kama trekta na zingine ili kuweza kuzalisha mazao mengi ya alizeti na kumaliza uhaba wa mafuta nchini.
Kama kweli tunataka tuuondoe umaskini na kuzalisha alizeti ya kutosha katika mkoa wa Singida ili tuweze kulisha mikoa yote ya Tanzania, kwanza tuwe na nyenzo za kilimo. Ardhi tunayo ya kutosha, lakini nyenzo za kilimo hatuna. Je, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kushirikiana na chama kikuu utatusaidia vipi ili vyama vya msingi hivi viweze kupata mikopo ya trekta, waweze kupanua kilimo ambaye kitatosheleza kuzalisha mafuta kwa wingi zaidi?
Inapokuja mbegu ya alizeti ipitie kwenye vyama vya ushirika, na wakati inaenda kutoka mbegu mashambani kwenda kwenye mazao, tukuombe basi utoe maelekezo mazao haya yauzwe kwenye vyama vya ushirika, kwa sababu inapoenda kuuzwa kwenye vyama vya ushirika, vyama hivi vinapata ruzuku.
Maafisa ugani walete mbegu kulingana na eneo husika, kwa sababu wenyewe ukitathmini tu labda maeneo ya kichanga kichanga, wanaleta mbegu hiyo hiyo ambayo na yulanso ni udongo mfinyanzi, haioti. Kwa hiyo wapime, angalau wapime udongo ili sasa nani wakati wanaleta mbegu walete kulingana na eneo husika.
Swala la upatikanaji wa mbegu sasa kwa wakulima ni swala rahisi, lakini tu bado hatujaweza kuwa na udhibiti au control ya bei ya zile mbegu chotara ambazo wapewa wakulima wetu. Ikumbuke kwamba mbegu zote ambazo zinalimwa nchini mwetu za chotara ni mbegu moja tu ambayo inazalishwa hapa nchini, ambayo ni mbegu ya Super 66. Nyingine zote wana import, na zile ambazo watoa nje bei yake inakuwa iko juu sana, tofauti na ile ambayo inazalishwa hapa nchini. Kwa hiyo tuombe kupitia mkuu wa mkoa kwenda kuomba wizara kwamba wajaribu kuzungumza na makampuni ambayo yanaagiza hizi mbegu, angalau bei ya zile mbegu ishushwe kidogo, sababu kiukweli kama mwaka huu ilifika mpaka shilingi 40,000 kwa kilo. Ni vigumu sana kwa mkulima yule wa chini kununua ile mbegu kilo moja wakati mtu anahitaji hata 70,000 mpaka 80 kwa ekari moja, inakuwa vigumu sana. Lakini kamba kwenye swala la kodi kirekebishwa, basi wapata kidogo unafuu.
Akijibu hoja za viongozi wa vyama vya ushirika, katibu tawala katika idara ya uchumi na uzalishaji Stanislaus Choaji amesema mkoa wa Singida tayari umewasilisha hoja hiyo katika Wizara ya Kilimo na kwamba wanatarajia itapata majawabu hivi karibuni.
Tuna huo mkakati Wa kuimarisha upatikanaji wa zana bora za kilimo. Na Wizara ya Kilimo walituahidi kwamba wanaendelea kuishughulikia hiyo ya upatikanaji wa zana bora za kilimo, ili sasa mtu mwenye eka 50 akitaka kuzilima zile eka 50 iwe kweli anaweza, kwa sababu wengine anaweka zaidi ya 100 lakini analimaji. Matrekta yako mawili kwenye halmashauri, bei ya kukodia kubwa. Kwa hiyo serikali inalifanyia kazi na sisi tukasema kwamba tuliweke hilo kama mkakati. Lakini pia tunajenga mazingira mazuri ya kufanya wawekezaji kwenye upande wa zana za kilimo waweze kuja kuwekeza. Lakini pia wawekezaji wanaoweza kuja kulima mashamba makubwa pia waweze kuja kulima mashamba yao, na kama watatuzalishia mbegu pia waweze kuja. Kwa hiyo tunajenga mazingira mazuri, na kuna ambao walishaanza kujitokeza, wako Ikungi, wamesema watakuja kujenga kiwanda, kulima shamba na kufungua skimu ya umwagiliaji kwa ajili ya kilimo cha alizeti. Lakini pia kuna ambao tumeanza kuongea nao wanataka kwenda Singida DC kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuzalisha alizeti.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.